Saa chache kabla ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuzima simu bandia, baadhi ya wafanyabiashara hususan wa Kariakoo na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameelezea wasiwasi wao kuhusu ufanisi wa zoezi hilo kutokana na kutoweka wazi mkakati wa kukabiliana na uingizwaji wa simu hizo namna ya kuzitambua. Kisa Mwipiana ana taarifa kamili.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema kumekuwepo na uingizwaji wa bidhaa nyingi bandia katika soko la Tanzania licha ya marufuku na misako ambayo imekuwa ikifanyika. Hivyo wameiomba serikali kuhakikisha inaweka udhibiti utakaohakikisha simu hizo haziingizwi nchini na kuwatapeli wananchi.
Kwa sababu wanasema kwamba mbegu haioti mpaka ioze. Kwa hiyo tutawashukuru tu zikishazimwa zije simu ambazo ni original na kazi itakuwa vizuri kabisa.
Bora simu zizimwe, kwa sababu sasa hivi simu original kama hivi tunazo, kuuza hatuuzi. Mteja akija kumwambia namba za TCRA hizi hapa tunazo, tunakuingizia. Amin.
Kwamba rais wetu Magufuli asitishe huko huko hizo simu zisiingie huku Tanzania, kwa sababu yeye akiruhusu ziingie na zitazidi kuuzwa, watu wataingiza namba kopi na simu mtu akija akiangalia itakutana original.
Kutokana na mtazamo tofauti miongoni mwa jamii kuhusu zoezi hilo, Channel 10 imeshuhudia majibizano baina ya mnunuzi aliyetaka kuongezewa muda kwa wauzaji ambao pia walitaka zoezi hilo lifanyike mara moja ili kuondoa hofu ya kutonunuliwa kwa simu zao kwa kigezo cha simu bandia.
Kwamba kuzima wazime, lakini watuongezee muda. Watuongezee muda kidogo, tujikusanye kidogo.
Sio vibaya sana, lakini pia sio vizuri. Kwa sababu gani? Watu wote hawana gharama ya kuuza simu nzuri original. Lakini kama government ina uwezo ya kutupatia simu original kwa pesa zetu sisi, hayakuwa na shida.
Hata hivyo, kaimu mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba amesisitiza kwamba simu zote bandia zitazimwa katika muda uliopangwa bila kuwepo muda wa nyongeza, na kwamba kamati maalum imeundwa chini ya Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC ambayo itashughulikia uteketezaji wa simu hizo bandia.
Na kama mmeshuhudia tarehe 11 pale Kijitonyama kulikuwa na kusanyiko kubwa sana la kukusanya simu. Vodacom walikuwa pale, Tigo walikuwa pale, TCRA, CCC wale walikuwa pale na wadau wengine walikuwa wanapokea simu zile. Kwa hiyo sasa hivi wamejipanga kwamba kila ambaye, na kesho tutatoa maelekezo juu ya hili, tutatoa taarifa juu ya namna ambavyo simu zile zitapokelewa kwenye vituo mbalimbali.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.